Der Spiegel yasema Hamas inazidi kuwa imara, kuiangamiza ni jambo lisilowezekana kabisa. Gazeti la Der Spiegel la nchini Ujerumani limeripoti kuwa ni jambo lisilowezekana kabisa kuiangamiza harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, kwani kwenye vita harakati hiyo ndipo inapokuwa na nguvu zaidi. Kituo cha upashaji habari cha Palestina kimelinukuu gazeti hilo likisisitiza katika ripoti hiyo kwamba fikra ya kuiangamiza harakati ya Hamas haitekelezeki kutokana na nguvu za harakati hiyo na jinsi ilivyokita mizizi katika fikra za wananchi na watu wa kawaida. Zaidi ya miezi 2 sasa utawala wa Kizayuni unafanya jinai za kutisha na umeharibu kila kitu katika ukanda wa Gaza, lakini hadi hivi sasa umeshindwa kufanikisha lengo lake lolote zaidi ya ukatili wake huo. Gazeti la Der Spiegel la Ujerumani limemnukuu mtaalamu mmoja masuala ya makundi ya mukawama ikiwemo harakati ya Hamas akisema kuwa fikra kwamba Israeli inaweza kuishinda Hamas na kuiangamiza kupitia mashambulizi ya kijeshi iko mbali na uhalisia wa mambo. Ideolojia ya Hamas imeenea kwenye harakati nyinginezo na haiwezekani kabisa kupambana na jambo hilo. Vilevile gazeti hilo limemnukuu mchambuzi mwingine wa kijeshi wa utawala wa Kizayuni akikiri kwamba haiyumkiniki kabisa kuiangamiza Hamas, kwani harakati hiyo si kundi tu bali ni nguvu imara ndani ya jamii na fikra na misimamo yake imekita mizizi ndani ya nyoyo na akili za wananchi. Gazeti hilo limeendelea kumnukuu mtaalamu huyo wa kijeshi wa utawala wa Kizayuni akisema kukabiliana na harakati ya Hamas kunafanana na operesheni ya kuisafisha Ujerumani baada ya vita vya pili vya dunia, na maana yake ni kuwa operesheni ya namna hiyo inachukua makumi ya miaka kufanikishwa. Wakati huo huo, Khalil Al-Hayya, naibu na mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas huko Gaza, amesema kuwa anawahakikishia wananchi kwamba mukawama iko imara na haujatetereka bali unaendelea kutoa vipigo vikali kwa wanajeshi vamizi wa Kizayuni, na katika siku za usoni pia mukawama itatoa vipigo vikali zaidi kwa adui mzayuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Wapalestina zaidi ya 100 wameuawa shahidi katika mashambulizi mapya ya utawala Kizayuni wa Israeli yaliyolenga kambi ya wakimbizi ya Jabalia katika ukanda wa Gaza. Kanali ya Press TV imeripoti habari hiyo na kuongeza kuwa watu zaidi ya 100 wangali wamefukiwa kwenye vifusi vya majengo yaliyolengwa na mabomu ya Israeli katika hujuma hiyo. Wizara ya Afya huko Gaza imesema makumi ya watu wamejeruhiwa na kwamba yumkini idadi ya wahanga wa mashambulizi hayo ya kinyama ikaongezeka kutokana na hali mbaya ya majeruhi. Kanali ya Al Mayadeen imeripoti kuwa miongoni mwa waliouawa shahidi katika hujuma hiyo mpya ni Dina Abu Mahsen Muhsin, ambaye wazazi na ndugu zake wawili waliuawa huko nyuma katika mashambulizi mengine ya Israeli. Habari zaidi zinasema kuwa kambi ya wakimbizi ya Jabalia ambayo ndiyo kubwa zaidi Gaza imeharibiwa vibaya kutokana na shambulio hilo la bomu la Wazayuni. Wawiti, naendelea witi. Utawala wa Kizayuni umeshambulia mara kadhaa kambi hiyo ya wakimbizi tangu uanzishe hujuma zake za kinyama dhidi ya Wapalestina wa Gaza. Siku ya Jumapili, jeshi la Israeli pia lilishambulia hospitali ya Al Auda katika eneo la Jabalia na kuwateka nyara wafanyakazi kadhaa. Mwishoni mwa Oktoba mwaka huu, Wapalestina zaidi ya 200 waliuawa katika shambulizi jingine la utawala wa Israeli lililolenga kambi hiyo ya wakimbizi. Kwingineko, Wazayuni wanajitahidi kuingia kwenye eneo la Al-Shujaiya huko Gaza, huku kukiwa hakuna dalili za kufanikiwa kwao katika eneo hilo. Mwezi wa tatu wa vita vya Gaza pia unapita huku utawala wa Kizayuni ukiwa bado haujafikia malengo yake ya kijeshi, yaani kuachiliwa huru mateka na kuangamizwa kundi la Hamas. Al-Shujaiya ni mojawapo ya vitongoji vikubwa zaidi katika mji wa Gaza. Jeshi la Israeli lilishambulia kitongoji hicho Jumatano iliyopita Disemba 13, lakini likapata pigo kubwa zaidi. Kwa mujibu wa takwimu za Wazayuni, askari jeshi wake 10 kutoka brigade ya Golan waliangamizwa katika shambulizi hilo. Lakini takwimu zisizo rasmi zinaeleza kuangamizwa idadi kubwa zaidi ya askari vamizi wa Kizayuni. Vyombo vya habari vya Kizayuni vimeandika kwamba mapigano ya mwagaji damu yanaendelea katika kitongoji cha Al-Shujaiya huko Gaza, na brigade ya Golan inapitia hali ngumu na machungu mengi. Gazeti la Kizayuni la Maariv limeandika kichwa cha habari kinachosema kuhusiana na jambo hilo, asubuhi ya machungu. Hizi ndizo zilikuwa habari muhimu za magazeti muhimu ya Kizayuni kuhusiana na mapigano makali na ya kishujaa ya vikosi vya mukawama kaskazini mwa Gaza yaliyopelekea kuangamizwa askari 10 wakiwemo maafisa wakuu wa jeshi la Israeli.
Tunapasa kusema kuwa Al-Shujaiya ni miongoni mwa maeneo muhimu ya Gaza na ngome nyeti ya idadi kubwa ya vikosi vya Hamas. Wazayuni wanaamini kuwa maandaki na njia za chini kwa chini za Hamas pia ziko katika eneo hilo. Amir Bu Hobout, mwandishi wa kijeshi wa tovuti ya habari ya lugha ya Kiebrania Walla, ameandika juu ya umuhimu wa vita vya Al-Shujaiya na kusema eneo la Al-Shujaiya lililoko mashariki mwa Gaza linachukuliwa kwa moja maeneo hatari zaidi katika Mashariki ya Kati kwa Tel Aviv, kwa sababu jeshi la utawala huo linakabiliana na hatari ya mashimo, maroketi, visima na mabomu ya kutegwa ardhini yaliyoandaliwa kwa ajili yake na brigedi za Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina. Ripoti wa kijeshi wa gazeti la Maariv pia amesema kwamba majeshi vamizi ya Israeli yanakabiliwa na mapigano magumu huko Al-Shujaiya, ambapo Hamas imelenga na kurusha maroketi yasiyohesabika dhidi ya vifaru na magari ya kivita ya Israeli katika kitongoji hicho. Katika vita vya siku 51 vya mwaka 2014, jeshi la Kizayuni lilinaswa katika kinamasi cha Al-Shujaiya na ikabidi iondoke katika kitongoji hicho kutokana na hasara kubwa iliyopata. Tovuti ya habari ya Kizayuni Walla ilikumbushia tukio chungu la kushindwa huko na kuandika, mapigano ya siku hiyo yalikuwa magumu sana na hali ya wasiwasi ilitanda katika kikosi hicho baada ya kujeruhiwa kamanda wa brigade, naibu wake na afisa mwingine. Sitasahau siku moja tulikuwa tukitafuta miili ya wenzetu katikati ya moto. Wazayuni wanajaribu kufuta kumbukumbu chungu za mwaka 2014 kwa kutafuta ushindi wa Al-Shujaiya katika vita vya hivi sasa. Lakini jeraha la Al-Shujaiya si tu halitafutika kirahisi bali linaweza kuwa kali zaidi. Gazeti la Haaretz limeandika jeshi la Israeli halitaweza kufikia malengo yetu ya kisiasa huko Gaza katika muda uliosalia. Licha ya maafa makubwa ya jeshi, hakuna dalili inayoashiria uwezekano wa kushindwa Hamas. Uwezo wetu wa kijeshi unapungua, uwezo wa kiteknolojia na habari za siri hata katika eneo la Al-Shujaiya haujatufaa kitu, na hakuna sababu ya Hamas kuhisi kudhoofika katika mapigano yake na Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, tutizame mchezo ulioshindwa mara kadhaa wa Israeli na Marekani katika vita vya Gaza. Kulipuliwa nyumba, shule za Umoja Mataifa, vituo vya matibabu na kuuliwa kinyama makumi ya maelfu ya Palestina pamoja na kujeruhiwa maelfu ya wengine katika ukanda wa Gaza, na mapambano makali kati ya wapiganaji wa Kipalestina na askari vamizi huko Khan Yunis ni moja ya habari muhimu zinazohusiana na Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Wazayuni wanashambulia kwa makusudi hospitali na vituo vya matibabu katika ukanda wa Gaza katika hali ya kushtadi wimbi jipya la mashambulizi ya anga na ya kinyama ya utawala katili wa Kizayuni dhidi ya ukanda huo, ambayo hadi sasa yamepelekea kuuawa shahidi maelfu ya Wapalestina wasio na hatia na kujeruhiwa wengine wengi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.